Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tupo hapa kwa sababu ya kuwatangazia shughuli zetu za hadhara ambazo kwamba zinakuja katika siku hizi chache. Kwanza kabisa siku ya tarehe 31, naam, mwezi huu wa 8 itakuwapo shughuli kubwa kabisa hapa Handeni katika Masjid al-Irshad na Madrasatu al Shamsul Huda kwa Sheikh Muharram. Asubuhi kabisa utakuwa ni ufunguzi na ratiba nyingine zitaendelea na kilele itakuwa ni tarehe 1, na baadaye mwenyewe nitampa aweze kulielezea hilo, lakini kama haitoshi, siku ya Ijumaa ya tarehe 6 yatakuwa ni maonyesho ya wanawake pale Madrasa Shamsul Aman ambayo kwamba inapatikana pale Kodibangala Handeni Tanga. Na siku ya Jumamosi ya tarehe 7 ndiyo itakuwa ni hadhara kubwa kabisa katika madrasa yetu ile na katika kijiji kile cha Kodibangala kata ya Kiva wilaya ya Handeni. Na hadhara ile itakuwa ni ya mchana, itaanza saa 3 kwa maonyesho ya vijana pale mpaka saa 6. Hadhara itaendelea, wageni mbalimbali watakuwepo pale na hadhara itakwenda mpaka saa 11. Sasa kabla sijaondoka niweze kumwachia Sheikh Muharram aweze kuliweka vizuri hilo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kutupa fursa hii.
Naam.
Hapa tuko katika uwanja au katika maeneo ya msikiti ya Irshad na maeneo ya Madrasatu Shamsul Huda iliyopo Handeni, Tanga, Tanzania. Tunawaalika ndugu na jamaa na marafiki katika hadhara ya kielimu itakayofanyika itakayoanza tarehe 31 mwezi wa 9. Tarehe 31 saa 1 kamili itakuwa ni ufunguzi wa dua ambayo tutakusudia kuwa na masharifu mbalimbali watakao tuongozea dua hiyo, dua muhimu sana ambayo wewe mtazamaji hutakiwi kuikosa dua hiyo. Lakini baada ya dua hiyo kuna upandishaji wa bendera kwa ajili ya kuonyesha jambo limeanza. Lakini kwa majira ya saa 3 kwenye siku hiyo ya tarehe 31 kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na maulidi ya wakina mama, na mgeni rasmi atakuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji, ndugu yetu mama yetu Mariam Ukwaju atahudhuria katika jambo hilo la wakina mama kwa ajili ya kuliendesha kwa pamoja. Lakini itakapofika saa 2 baada ya salatu isha kutakuwa na samaa ambayo ni dawa itaendeshwa mpaka saa 5, na baada ya saa 5 itakuwa ni dhikri mpaka asubuhi. Siku ya tarehe 1 ambayo itakuwa na maonyesho ya vijana wa madrasa ya Shamsul Huda ambayo yataanza hapa majira ya saa 3 yatakwenda mpaka saa 9. Ikifika saa 9 moja kwa moja watu tunaelekea kwenye uwanja wa senta kwa ajili ya kuanza zafa kubwa ambalo halijawahi kutokea katika jiji hili la Handeni. Kwa hiyo insha Allah tunawaalika wote, jamaa na marafiki, popote pale utakapoliona tangazo hilo, basi usikose kuhudhuria katika dua hiyo kubwa na katika hafla kwa jumla, hadhara iliyokuwa tukufu. Baada ya hayo insha Allah itafuatia Jumamosi inayokuja tutakuwa kwa Al-Akhi Sheikh Nur Ibn Hemedi bin Zubair, ambao kuna jambo kubwa linaanza siku ya Ijumaa na litamalizika siku ya Jumamosi. Karibuni wote kwa jumla katika hafla hizi zitakazofanyika katika wakati huu uliokaribia.
Bila shaka watazamaji mtakuwa mmetuelewa. Tunachokiomba kwenu ni kusaidiana kuzisambaza taarifa hizo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.